Tunakiona kama miongozo ya udahili haitafuatwa, ni matatizo makubwa sana tunawasababishia wadau wetu ambao ni wanafunzi wanaosoma kwenye programu hizi pamoja na wazazi wao au jamaa zao wanaowalipia ada, wanaowalea watoto hao. Mwanafunzi akishasoma chuo ambacho hakijasajiliwa au akasoma kwenye chuo kimesajiliwa lakini programu ambayo haina idhini ya baraza, au chuo kimesajiliwa kina programu ambayo ina idhini lakini hakuhakikiwa sifa zake za kuingia, au ameingia akiwa na sifa ambazo sio, huyu mwanafunzi hatambuliki. Kwa hiyo vyuo vinavyofanya vurugu za namna hiyo wanaumiza sana watoto wa watu, wanaumiza sana Watanzania, kwa sababu mtu atakaa chuoni, tunaposema stashahada ni miaka 3. Mtu anakaa chuoni miaka 3 alafu anatoka anaambiwa kwamba hatambuliki. Kwa hiyo kila programu ina sifa zake za kuingilia, na tumeeleza kwamba viwango vya chini vya kuingia kwenye programu huo umepata walau passes 4, umefaulu masomo 4 kwa kiwango cha D. Na wanafunzi wengi wanaoingia kwenye programu wana viwango zaidi ya hicho kiwango cha chini ambayo ni ufaulu wa D4, na hizo D4 zinaelezwa kwenye masomo gani kutegemea na programu yenyewe. Kwa hiyo ikitokea kwamba chuo kimeingiza mwanafunzi kwenye utaratibu nje na huo, na baadaye kwa sababu hizo data tunazikusanya zote za wanafunzi, alafu akagundulika kwamba aliingia hana sifa, huyo hatatambulika. Wanafunzi 2854 ambao waligundulika kwamba hawakuwa na sifa ya kusoma programu mbalimbali ambazo vyuo vilikuwa vimewasilisha majina yao. Kama baraza tusingekuwa na udhibiti wa udahili, ina maana hao wanafunzi 2854 wangekuwa wanapotezewa muda wao. Kwa hiyo tulitaarifu vyuo kwamba kweli hao wanafunzi mmepokea maombi yao na mmewadanganya, kwa sababu mwongozo wa udahili unaeleza anapaswa aingie na sifa gani. Muwape taarifa kwamba hawana sifa za kusoma programu hizo na muongoze wasome kitu gani kwenye maisha yao.